Classic Bendi sasa safari inaendelea. Tunawatangazia ziara za kiburudani wakazi wa Nyegezi, Capri Point, Kirumba, Igogo mpaka Mabatini. Kifupi ni Mwanza. Wenzenu Dodoma, A-Town, Dar mpaka Moro wamekwisha kula bata la ziara hizi za kiburudani kutoka kwao Mjengoni Classic Bendi. Sasa ni zamu yenu Mwanza, The Rock City. Wakazi wa Mwanza mnajipanga Jumamosi ya tarehe 19 mwezi wa 10 pale pale kwenye kiwanja cha Kijanja jijini Mwanza, Villa Park Resort. Jumamosi Mjengoni Classic Bendi watashusha za kwao kutoka katika albamu zao zote. Hii ni kuhakikisha wewe mkazi wa Mwanza unapata burudani ambayo ulikuwa umeikosa live kutokea jukwani. Na siku hiyo kiingilio kitakuwa ni shilingi 10,000 tu. Jumapili itakuwa ni siku ya African Dance.
Bebe Mayo gogo tuliho.
Watashusha burudani za Kiafrika kutokea jukwani kwa kiingilio cha shilingi 5,000 tu. Mjengoni Classic Bendi Mwanza, Villa Park Resort, nyote mnakaribishwa.
Esomba bamituka.
Ngorongoro Conservation Area is located in Africa, in the northern part of Tanzania. It is a unique protected area in the whole of Africa, covering about 8,292 square kilometers, where conservation of natural resources is integrated with human development as a multiple land use area.
Sisi wakuu wa majeshi ya polisi tuna shirikisho letu wanaita IAPTO. Kwa hiyo tuna mkutano wa takriban siku 4, lakini nimeona ni vizuri tuje kwenye Ngorongoro Conservation Area kwa sababu kwanza ni eneo ambalo kwetu lina heshima sana, lakini pili ni eneo ambalo tunapata kipato sana kwa sababu watalii wengi wanakuja, lakini na tatu tunataka wenzetu wakuu wa polisi wajue hili eneo umuhimu wake, kwa sababu kiduniani inafahamika ni eneo ambalo limetambulika kwa heshima kwamba katika dunia ni eneo ambalo lina mvuto wa aina yake. Kwa hiyo kimsingi huo nimeona kwamba ni vizuri wakuu wa majeshi ya polisi wakaja wakaona, ili wakirudi nyumbani basi waweze kutangaza zaidi eneo letu la Ngorongoro, kwa sababu hakuna mtu ambaye hajui umuhimu wa Ngorongoro. Kwa hiyo kwa kila mtu, kwa kila kitengo chake, anapopata ugeni mkubwa kama huu, ni vizuri watu waje Ngorongoro, waende kwenye mbuga zetu za wanyama, ni kutangaza utalii wetu, na ndio jambo kubwa ambalo tumefanya, tumekuja. Na bahati nzuri mwaka huu mimi ndio napata mwenyekiti wa IAPTO, ndio nakuwa mwenyekiti wa hiyo shirikisho kwa mwaka mzima. Kwa hiyo nitakapokuwa nimepewa mwenyekiti na IGP wa Sudan pia anamalizia malizia muda wake. Lakini pia tunataka kuangalia baadhi ya hoteli zetu za ndani ya Ngorongoro kule, Tutapata chakula huko ndani, tutazungumza, tutakuwa na side meeting, yani mikutano ambayo tutafanya kati ya ma-IGP. Kwa mfano mimi nitakuwa na mikutano na Warundi, nitakuwa na mkutano na Wanyarwanda. Kwa hiyo tutakuwa na side meeting pia kukubaliana na baadhi ya mambo ambayo tunaweza kusaini mikataba. Lakini pia kuna wenzetu wa CAPCO, zile nchi ambazo ziko wanasema Afrika ya Kati, Central Africa, tunasaini nao mkataba pia kwa maana tushirikiane. Utaona silaha nyingi zinatoka Chad zinaingia Brazzaville, kutoka Brazzaville zinakuja Kongo, kutoka Kongo zinakuja mpaka zinaingia Burundi. I mean zinakuja zinaingia Kigoma. Kwa hiyo tumeona lazima tusaini mkataba na wao ili tuweze kufanya operation pamoja, tuweze kushirikiana information pamoja, lengo kuhakikisha kwamba nchi zetu zinakuwa na amani na
Kwa niaba ya kamishna wa uhifadhi Dr. Manongi kutoka hapa Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, sisi tumefurahishwa sana na ujio wa wageni hawa. Ni wageni wa muhimu sana. Kama ulivyoona, mwezi wa 8 tulikuwa na viongozi kutoka nchi wanachama SADC, lakini sasa wameendelea kumiminika tena kwa mara nyingine. Mimi naona hii ni mafanikio kwa sababu tumekuwa tunajitangaza, lakini pia tunajenga mahusiano baina ya nchi na nchi. Sasa tumeona hawa viongozi wakija, wao ndio watatusaidia kutangaza kuhusu uzuri wa eneo hili, lakini pia fursa ambazo zinapatikana za kiutalii ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Sisi tunaona kwa namna kipekee kabisa tumepata fursa adhimu na ni heshima, kwa sababu hifadhi ziko nyingi ndani ya nchi yetu, lakini kwa nini Ngorongoro? Lakini wote tunaweza kutoa jibu kwamba Ngorongoro kwa upekee wake, vivutio vyake na thamani ya vivutio ambavyo viko ndani ya eneo hili, hakika sioni kama chaguo lao la kuja eneo la hifadhi ya Ngorongoro walikosea. Basi tuzidi kuwakaribisha tena wageni wengine na kutumia fursa hizi kwa ajili ya kujenga mahusiano na kutangaza utalii.
Tumekuja kuwasalimia, nchi yetu iko salama, mnacheza vizuri, mmetufurahisha. Asanteni sana. Hebu turukeruke wote pamoja tuone.
Mjengoni Classic Bendi, sasa safari inaendelea. Tunawatangazia ziara za kiburudani wakazi wa Nyegezi, Capri Point, Kirumba, Igogo mpaka Mabatini. Kifupi ni Mwanza. Wenzenu Dodoma, A-Town, Dar mpaka Moro wamekwisha kula bata la ziara hizi za kiburudani kutoka kwao Mjengoni Classic Bendi. Sasa ni zamu yenu Mwanza, The Rock City. Wakazi wa Mwanza mnajipanga Jumamosi ya tarehe 19 mwezi wa 10 pale pale kwenye kiwanja cha Kijanja jijini Mwanza, Villa Park Resort. Jumamosi Mjengoni Classic Bendi watashusha za kwao kutoka katika albamu zao zote. Hii ni kuhakikisha wewe mkazi wa Mwanza unapata burudani ambayo ulikuwa umeikosa live kutokea jukwani. Na siku hiyo kiingilio kitakuwa ni shilingi 10,000 tu. Jumapili itakuwa ni siku ya African Dance.
Bebe Mayo gogo tuliho.
Watashusha burudani za Kiafrika kutokea jukwani kwa kiingilio cha shilingi 5,000 tu. Mjengoni Classic Bendi Mwanza, Villa Park Resort, nyote mnakaribishwa.